Yesu, asante kwa ajili ya saa hii tena. Asante kwa neema yako ambayo Mungu umeendelea kuiachilia ndani ya kila mmoja wetu. Asante kwa kuwa wewe umekuwa mwaminifu juu yetu. Umetulinda, umetutunza na zaidi ya yote umetusogeza madhabahuni pako tena kwa ajili ya kufanyia wewe ibada. Tunalitukuza jina lako, tunasema asante Mungu kwa namna ambavyo unajishughulisha sana na maisha yetu. Yesu, asante kwa ajili ya kila mmoja wetu aliyeko mahali hapa, lakini pia na wale ambao wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Asante kwa ajili ya neema yako iliyo juu yao. Tunapokwenda kujifunza neno lako lile ambalo Mungu alikusudia kwetu kwa ajili ya maisha yetu, tunakusihi Roho wako Mtakatifu akaseme na kila mmoja wetu. Usimwache hata mmoja njiani. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako Yesu inayonena maneno mazuri ikanene mema juu yetu. Katika hiyo Yesu tukafunikwe, tukalindwe, tuwe salama mahali hapa chini ya uwepo wako wewe Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen. Tukae chini ya uwepo wa Bwana. Tuna dakika kadhaa za kutazama kipengele cha siku ya leo. Kipengele cha siku ya leo ambacho kinasema nyakati na majira. Nyakati na majira. Na jana tuliangalia mamlaka yetu ipo katika ulimwengu wa roho. Mamlaka yetu ipo katika ulimwengu wa roho. Na tuliangalia kwenye kile kitabu cha Mwanzo ule mlango wa kwanza 28. Biblia imesema mambo mengi sana kutokea pale. Lakini nilisema ukitafakari maneno hayo ya Mwanzo ile 1 na 28 utaona kwamba Mungu alimpa mwanadamu nguvu, alimpa mwanadamu uwezo, alimpa mwanadamu utawala, alimpa mwanadamu utawala. Kwa hiyo nikasema mwanadamu anayo mamlaka kubwa ndani yake ya kuweza kufanya kitu chochote na kikaweza kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Na leo nataka tutazame kwa dakika chache nyakati na majira. Nyakati na majira. Alafu fungua kitabu kile cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 7, mlango wa 17. Matendo ya Mitume ule mlango wa 17 mstari wa 26. Mstari wa 26. Biblia inasema, naye alifanya taifa la wanadamu kutoka katika mmoja wake juu ya uso wa nchi yote, akiisha kuwawekea nyakati alizoziamuru tangu zamani na mipaka ya makazi yao. Kwa hiyo kumiliki na kutawala kuna uhusiano mkubwa sana katika suala la majira na nyakati. Na kulingana na somo hili, majira na nyakati yanashughulika na vitu vikuu vitatu.
Andika. Kulingana na somo hili ambalo nimelisoma, majira na nyakati yanashughulika na vitu vikuu vitatu. Moja, mtu. Moja, mtu, kwenye mabano watu. Kwenye mabano watu. Alafu eneo la kijiografia, eneo la kijiografia kwenye mabano mipaka, kwenye mabano mipaka, na muda wa mambo, muda wa mambo kwenye mabano nyakati, kwenye mabano nyakati. Nitarudia, mtu kwenye mabano watu, eneo la kijiografia kwenye mabano mipaka, na muda wa mambo kwenye mabano nyakati. Majira na nyakati ni jambo pana sana, ni jambo pana sana. Cha muhimu kwako ni kujua kila kitu kina majira yake. Kila kitu kina majira yake. Hivyo Mungu amemfanya, amempangia kila mtu na kila kitu nyakati na majira yake. Kila mtu amepangiwa nyakati na majira yake. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Mhubiri ile mlango wa 3, kitabu cha Mhubiri ule mlango wa 3, Mhubiri ule mlango wa 3, Biblia inasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kila jambo lina majira yake. Katika somo hili pia kuna mambo manne. Katika somo hili pia kuna mambo manne muhimu. Kila jambo, koma, majira, wakati, alafu na kusudi. Na kusudi. Kwa hiyo mambo haya yanaonyesha kuwa moja, hakuna kitu au jambo linaloweza kutokea kiholela. Hakuna kitu au jambo linaloweza kutokea kiholela, dharura, ajali, bahati mbaya. Dharura, ajali, bahati mbaya hapa duniani. Kila jambo limeratibiwa katika ulimwengu wa roho, limepangiliwa katika ulimwengu wa roho ya kwamba litatokea wakati fulani, nyakati fulani. Jambo la pili, kila kitu kinachotokea katika maisha kina kusudi la Mungu ndani yake. Kina kusudi la Mungu ndani yake. Andika hivyo hivyo. Alafu jambo la tatu, kila kitu kinakuwa ni chema. Kinakuwa ni chema na kufanikiwa kama kitafanyika katika wakati uliokusudiwa. Kila kitu kinakuwa ni chema na kufanikiwa kama kitafanyika katika wakati uliokusudiwa. Na jambo la nne, ili kufanikiwa katika jambo lolote, ili kufanikiwa katika jambo lolote, Lazima ujue wakati sahihi wa hilo jambo. Wakati sahihi wa hilo jambo. Angalia kwenye kile kitabu cha Mhubiri 8. Kitabu kile cha Mhubiri 8. Afu ule mstari wa 5. Biblia inasema aishikae amri hatajua neno baya, na moyo wa mwenye hekima hujua wakati. Sema wakati. Sema tena wakati. Alafu anasema na hukumu. Na hukumu. Na ile 6 anasema kwa maana kwa kila shauri kuna wakati na hukumu. Kuna wakati na hukumu. Kwa hiyo tatizo katika maisha si kutokea au kutokutokea kwa jambo, bali ni itikio la mtu katika jambo husika. Itikio la mtu katika jambo husika. Sasa angalia mambo matatu tena muhimu katika somo hili la Mhubiri hiyo 8. Angalia mambo matatu. Moyo wa hekima, uwezo wa kuona jambo na kung'amua yaliyomo na kufanya uchambuzi makini ili kufikia hitimisho sahihi. Andika moyo wa hekima, uwezo wa kuona jambo na kung'amua yaliyomo, alafu na kufanya uchambuzi makini ili kufikia hitimisho sahihi. Jambo la pili, kujua wakati, ufahamu na muda mwafaka wa kujiliwa. Muda mwafaka wa kujiliwa. Alafu jambo la tatu, uwezo wa kufanya maamuzi sahihi yanayohitajika katika nyakati sahihi kwa jambo au mtu sahihi na mahali sahihi. Na mahali sahihi. Andika jambo la tatu hilo, uwezo wa kufanya maamuzi sahihi yanayohitajika katika wakati sahihi kwa jambo au mtu sahihi na mahali sahihi. Jambo la pili, andika aina za majira na nyakati. Aina za majira na nyakati. Aina za majira na nyakati. Kulingana na Biblia, kuna majira na nyakati za aina kuu tatu. Kulingana na Biblia, kuna majira na nyakati za aina kuu tatu. Majira hayo yanaweza kuathiri mtu kiroho au kimwili. Yanaweza yakaathiri mtu kiroho au kimwili. Moja, majira na nyakati za dunia. Majira na nyakati za dunia. Haya ni majira na nyakati ambazo Mungu ameupangia ulimwengu kupita. Bwana Yesu asifiwe. Ameupangia ulimwengu kupita majira ya, tusome kwenye kile kitabu cha Mwanzo 8, utanielewa vizuri. Mwanzo ule mlango wa 8. Mwanzo ule mlango wa 8 alafu mstari wa 22. Mstari ule wa 22. Muda nchi udumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitokoma. Mchana na usiku havitokoma. Ndio maana nikasema haya ni majira na nyakati ambayo Mungu ameupangia ulimwengu upite. Majira ya ulimwengu yapo katika mtindo wa kujirudia au mzunguko wa kujirudia. Mzunguko wa kujirudia. Kwa lugha nyingine, majira haya yanaitwa majira ya asili ya mwanadamu. Ya asili ya mwanadamu. Majira ya asili ya mwanadamu. Jambo la pili, majira ya mtu binafsi. Andika majira ya mtu binafsi. Majira ya mtu binafsi. Majira ya mtu binafsi. Kila mtu duniani ana majira yake. Sema majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Ana majira yake na nyakati zake. Kila mtu anao wakati wake wa kuzaa au wakati wake wa mambo kutokea katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma ile Zaburi ambayo tumekuwa tukisoma mara kwa mara hapa, ambayo ndio imebeba somo hili, ile moja mstari ule wa 3. Tusome tena. Zaburi ile moja mstari ule wa 3. Alafu anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa katika kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake. Sema majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kila mtu duniani anayo majira yake na nyakati zake. Kila mtu anao wakati wake wa mambo kutokea katika maisha yake. Kwa hiyo ukiangalia kwenye somo hilo pia, Daudi anatumia mfano wa mti. Sema mfano wa mti. Biblia inasema anatumia mfano wa mtu kumwelezea mtu anaishi katika mapenzi ya Mungu, anaishi katika kusudi la Mungu. Ndio anasema atafananishwa kama mti uliopandwa uzao kwa majira yake. Bwana Yesu asifiwe. Uzao kwa majira yake. Kwa hiyo mtu anayo majira yanayompasa kuzaa kitu. Mtu anayo majira yanayompasa kuzaa kitu. Jambo la tatu, kila kitu duniani kimewekewa majira yake. Kila kitu duniani kimewekewa majira yake. Fungua kitabu kile cha Mhubiri tena 3. Kitabu kile cha Mhubiri ule mlango wa 3 alafu mstari wa 11. Mstari wa 11 nasema kila kitu amekifanya kizuri kwa wakati wake, tena ameiweka hiyo milele ndani ya mioyo. Sema kila kitu ni kizuri kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiangalia vizuri na kuchunguza haya maandiko, utaona anaposema kila kitu, Ni kizuri, lakini kwa majira yake. Manake ni kwamba hayo majira yanaweza yakapita, yatapita. Yanapopita, manake ule uzuri wa kile kitu unaondoka. Kwa hiyo ni vizuri sana kutafuta kujua majira na nyakati ya hiki kitu ninachotaka kukifanya. Na kama ndio majira ya hicho kitu kutakiwa kufanyika, maana yake kinatakiwa kifanyike kwa wakati huu. Ukisubiri, uzuri wake utaondoka, thamani yake itaondoka. Na hapa ndio utakuta watu wengi wamepishana na majira yao. Wanatakiwa kuzaliwa, kuzaa kitu katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kila kitu kina uzuri wake, lakini kwa wakati ambao Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha nyingine, wakati ukishapita, hangaika uhangaikavyo. Hangaika uhangaikavyo. Sasa jambo lingine ambalo shetani huwa analifanya katika ulimwengu wa roho ni kumbadilishia mtu majira ambayo anatakiwa afanye kitu katika ufalme wa mbinguni. Kumbadilishia mtu majira yake, kumgeuzia mtu majira yake ya kuzaa. Na jana wakati nasema hapa kwa ajili ya ile mamlaka ambayo mtu anayo ndani, unaweza ukawa na mamlaka ndani ya kufanya vitu kutokea, lakini pia ukashangaa umepita katika majira hicho kitu kutokea. Ukajiuliza maswali mengi, kama ni kuomba nimeomba, kama ni kufunga nimefunga juu ya jambo hili, kitu gani ambacho kimetokea nimeshindwa kufanikisha mpango huu? Kwa utagundua kwamba majira ya hicho kitu aidha ni bado au yamepita. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Lazima kuingia katika ulimwengu wa roho ili kumsihi Mungu majira yako yasibadilishwe. Majira yako ya kuzaa ulichotakiwa uzae yasibadilishwe, kwa sababu kila kitu ni chema, lakini kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kesho nitakufundisha uhusiano wa majira na dunia na majira ya mtu. Uhusiano wa majira na dunia na majira ya mtu binafsi. Kwa sababu leo kuna mambo kadhaa ya kufanyika hapa. Kuna maombi ambayo natamani tuombe hapa. Na tutaanza na toba dakika kama 5 au 6 ambazo yatatusaidia kuingia katika maombi, kuombea mambo kadhaa kama matatu. Jambo la kwanza ni majira yako na nyakati za kuzaa ulichotakiwa kuzaa, ikiwa kama yamebadilishwa au haukuzaa kitu unachotakiwa kuzaa kwa wakati utakiwa kuzaa. Mungu aingilie kati ili uweze tena kufanya kile ambacho ulitakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la pili, kuombea watoto wako au uzao wako ili Mungu awasaidie waweze kuzaa wanachotakiwa kuzaa kwa wakati sahihi. Kwa wakati sahihi. Adui asije akawakwepesha, naweza kutumia neno hilo, wakapishana na majira yao ya kuzaa wanachotakiwa kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa nakwambia kufanya tathmini yako ya mafanikio yako, masuala yako ya rohoni kwa mwaka huu mzima wa 2023, miongoni mwa tathmini ambayo unatakiwa kuifanya kabla hujamaliza mwaka ni pamoja na kama umezaa unachotakiwa kuzaa au kama ulishazaa unachotakiwa kukizaa katika kipindi hiki cha mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo aina ya maombi haya ni kumsihi Mungu ikiwa kama ulichotakiwa ukizae kwa mwaka huu 2023 haukukizaa, Mungu akusaidie ili uweze kukizaa, na Mungu akupe kitu kingine cha mwaka 2024 na chenyewe ukizae tena katika majira hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shika sadaka yako pale ulipo. Tunazo dakika kadhaa za kuomba. Shika sadaka yako, tumsihi Mungu aweze kuingilia kati. Ikiwa kama kuna mtu ambaye majira yake ya kufanya kitu alichotakiwa kufanya yamebadilishwa, Mungu aweze kuingilia kati na akusaidie uweze kuzaa unachotakiwa kukizaa. Shika sadaka yako, alafu simame pale ulipokaa. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe tu msaada wetu, wewe tu msaada wetu, wewe tu ndiwe msaada wetu, wewe tu, wewe niwe msaada wetu. Inua mkono wako mmoja, sema: Ee Bwana Yesu, ninasema asante kwa uaminifu wako. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa uweza wako mkuu na nguvu zako. Wewe ni Mungu wetu unayetupenda sana. Zaidi ya yote unatuwazia yaliyo mema siku zote za maisha yetu. Haujawahi kutuacha wala kutupungukia neema yako. E Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako asubuhi hii ya leo nikiomba toba na rehema. Wewe ni Mungu uliye na rehema. Neno lako linasema kwenye kile kitabu cha Isaya 33, wala hapana mwenyeji atakayesema mimi ni mgonjwa, watu wakao humo watasamehewa uovu wao, watasamehewa dhambi yao. Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akae milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo ya waliotubu. E Mungu uliye hai, unanijua maisha yangu, moyo wangu unaujua vile nilivyo mbele zako. Wewe Mungu unajua kwamba nimezaa nilichotakiwa kuzaa kwa mwaka 2023. Wewe Mungu unajua namna ambavyo nimetembea pamoja na wewe. Inawezekana nimetembea chini ya kiwango, si kama ulivyotaka. Yesu Kristo, ninaomba toba na rehema juu yangu na uzao wangu. E Yesu, inawezekana ndani yangu mawazo yangu yananiambia kwamba nimefanya ninachotakiwa kufanya, lakini wewe Mungu unavyonitazama, inawezekana bado kabisa. Ninaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Samehe uovu huu, samehe dhambi yangu ambayo kwa hiyo imenizuia nisitembee na wewe kama unavyotaka, nisizae kile ninachotakiwa kukizaa kwa ajili ya ufalme wako. Ninaomba toba na rehema kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asubuhi ya leo, e Yesu, ikiwa kama ulimwengu wa roho, ulimwengu wa giza wananizuia, walinizuia, e Yesu, kunifanya nisizae ninachotakiwa kuzaa, ninaiachilia damu yako katika ulimwengu wa roho juu ya kila kwazo, juu ya kila kikwazo, juu ya kila kizuizi kinachonizuia nisizae ninachotakiwa kuzaa. Damu ya Yesu ikaingilie kati, ikaingilie kati, na hiyo roho ikaondolewe mahali ilipo, na ufanyaji wake wa kazi, utendaji wake wa kazi ndani yangu, kwenye familia yangu na kwenye uzao wangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na haribu kazi zote za giza ndani yangu, mipango yote iliyopangiliwa katika ulimwengu wa roho, katika majira na nyakati, ili kunibadilishia majira yangu ninayopaswa kuzaa ninachotakiwa kuzaa katika ufalme wa Mungu. E Yesu, damu ya Yesu ikaingilie kati hiyo vita inayopiganwa katika ulimwengu wa roho, na madhara yake yamekusudiwa kuja katika ulimwengu wa mwili kunipata mimi. Damu ya Yesu ikasambaratishe huo mpango, hizo mbinu za maadui zangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. E Yesu, asubuhi ya leo naomba neema yako ikanibebe tena, ikaniwezeshe tena, niweze kufanya ninachotakiwa kufanya, niweze kuzaa kinachotakiwa kuzaliwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. E Yesu, ninapotoka asubuhi ya leo kuelekea mahali pa kazi, kwenye biashara, iwe ni nyumbani, uwepo wako uende pamoja na mimi. Ninakataa tatizo lolote, jambo lolote lililopangiliwa katika ulimwengu wa roho ya kwamba linipate kabla ya mwaka huu kuisha. Ninaharibu huo mpango na mikakati yote ya giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu ipite sasa, iharibu sasa, iteketeze sasa, iangamize sasa hiyo mipango ya giza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kutamka neno ambalo unajisikia kutamka mbele za Mungu asubuhi ya leo. E Mungu uliye hai, asante kwa ajili ya watoto wako hawa na wale ambao wanatazama kwa njia ya mtandao. Asante kwa ajili ya neema yako iliyo juu yao. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu unayetukumbusha kwa habari ya nyakati na majira, ya kwamba kila kitu ni chema, lakini katika nyakati zake, katika majira yake. E Mungu tusaidie, maana majira yakishapita hatuwezi tena kuzaa kinachotakiwa kuzaa. E Mungu uliye hai, tusaidie watoto wako wa kike na wa kiume, familia zetu, watoto wetu, e Bwana, waweze kufanya wanachotakiwa kufanya. Adui asiingilie kati na kuharibu nyakati zao na majira yao ya kuzaa wanachotakiwa kuzaa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Watoto wako hawa, e Bwana, wanapotoka katika malango haya, Yesu, baraka zako ziende pamoja nao. Hata wale ambao wameandika maombi yao kwa njia ya maandishi, unajua haja za mioyo yao, wakati wanaandika ulikuwepo. Yesu, wasaidie, wasaidie ukawape haja ya mioyo yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya kila mmoja, asante kwa ajili ya ukuu wako, asante kwa ajili ya uweza wako. Sifa na heshima ni za kwako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Wewe ni Alfa na Omega, twakwa
Tunapoendelea kumshukuru Mungu, hii familia ya Mama Edith Rwechungura, naomba wasogee sasa hapa mbele, na wale wanaowasindikiza, zawadi gani nitamtolea Bwana?
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu. Ee Baba, pokea sifa hizi tena, uzibariki Bwana, uzijaze baraka zako pia na roho yangu.
Tukiwa tumesimama hivyo hivyo, nitasoma Zaburi ile ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Nitamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote, nitayasimulia matendo yako yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunalihimidi, tunalitukuza jina lako kwa sababu katika familia hii umeonekana. Nao kwa unyenyekevu hawajaenda kwenye madhabahu nyingine yoyote, wala hawajaona msaada wote huko, lakini unajua wewe ndiye ambaye ulitenda, wewe ni Ebeneza. Wanakushukuru kwa ajili ya ulinzi katika familia kwa kipindi chote cha mwaka 2023. Wewe pekee umeendelea kulinda uhai wao, umeendelea kutunza afya yao. Wanakushukuru, umewabariki kwa baraka nyingi wanazozifahamu na wasizozifahamu. Asante kwa kuwa umewajalia mjukuu huyu, umekuwa na amani katika ndoa za watoto, umeendelea kustawisha na umeendelea kuleta furaha hata wakati wa changamoto, lakini wewe uliwajaza upendo wako, na hata leo wako madhabahuni na kusema hakika wewe umezishikilia familia hizi. Ni unyenyekevu wameshuka kwako, wanakuamini wewe na wanajua wewe ndio msingi wa haya yote. Wanajua wewe ndio umeongoza njia za familia hizi. Wanajua wewe ndiye ambaye umeongoza mwaka 2023. Wanajua bila wewe ambaye ni msingi, ambaye ni muhimili, hakuna kitu ambacho kingefanikiwa. Kwa unyenyekevu huo ukapokee shukrani yao. Na katika kupokea shukrani yao usiwaache. Wamenyenyekea kwako wewe pekee, ukaendelee kuwainua, ukaendelee kuilinda na kuitunza familia hii na kuitunza kwa uweza wako mkuu. Katika mwaka wote wa 2024 ukaonekane hata zaidi mwaka 2023. Ukaendelee kuwakirimia baraka zako, ukaendelee kuonekana katika maisha yao kwa utunzaji wako mkuu. Asante kwa sababu utaendelea kufanyika ulinzi katika ndoa hizi, utaendelea kufanyika amani, utaendelea kufanyika furaha, utaendelea kufanyika ustawi. Kwa mwaka 2024 wewe pekee ukaongoze, ukaratibu, na uweza wako udhihirike kwao. Uso wako usiwaache watakapoingia mahali popote watakapokuwa, uende nao, ukaendelee kulinda uhai wao na ukaendelee kutunza afya yao. Na wewe pekee ukaendelee kuwabariki zaidi na zaidi na zaidi na kuwainua zaidi na zaidi na zaidi, kwa sababu wanakuthamini wewe, na ndio maana wamekukimbilia wewe. Na katika kukimbilia wewe, hakika tangazo lako ni kwamba hawataibika. Mama nao Na vita ikiwa ni ya kwako isiwe ni yao, ukapigane wewe na wao wakanyamaze kimya. Usiwache kwa namna yoyote, wewe pekee ukaongozane nao. Na katika safari ya mwaka 2024 wewe pekee ndio uwe mwanzo, uendelee nao, na wewe pekee ndio uwe mwisho, wala chochote kiovu kisingilie katikati. Ukatende kwao kwa kadri ya mapenzi yako yaliyo mema kwao, katika jina la Yesu Kristo. Basi katika familia hii akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni tuweke matoleo, na wale ambao bado wanaweza kaweka tunapoimba kwa ufupi tu zawadi gani, alafu tuweze kuomba kwa jumla. Zawadi
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu.
Mungu wangu, pokea matoleo haya ukayatume yakatende kazi yako. Watoto wako wameanza nawe siku hii, maliza nao. Maombi walioleta kwako wewe umeyasikia, wamekukimbilia wewe. Hakika kwa majibu kwao na mapenzi yako yakatimie kwao, na litokalo kwako ni jema kwa kila mmoja wetu. Tunaweza kufikiri sisi njia zetu, lakini tukaelekea upotevuni. Lilo lako pekee ndio likasimame na jibu lako pekee ndio likasimame kwa watoto wako hawa, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana akubariki na kukulinda, kuangazia nuru za uso wake kufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana.
Baba, pokea sifa hizi tena.